Karibu kwenye historia ya kihistoria. Katika karne ya 19 na mapema karne ya 20, eneo la Palestina lilikuwa ni sehemu ya dola ya Ottoman. Baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia ya 1914 hadi 1918, dola ya Ottoman ilivunjika na eneo la Palestina likawa chini ya utawala wa Uingereza kupitia mkataba wa mandate ya Umoja wa Mataifa. Kufuatia ghasia za ubaguzi dhidi ya Wayahudi katika Ulaya, harakati za Kizayuni zilianza mwishoni mwa karne ya 19 na mwanzoni mwa karne ya 20. Wazayuni walikuwa na lengo la kuanzisha taifa la Wayahudi katika eneo la kihistoria la Palestina. Kufuatia ghasia za uchaguzi dhidi ya Wayahudi katika Ulaya, harakati za Kizayuni zilianza mwishoni mwa karne ya 19 na mwanzoni mwa karne ya 20. Wazayuni walikuwa na lengo la kuanzisha taifa la Wayahudi katika eneo la historia la Palestina. Mauaji ya Wayahudi milioni 6 na Wanazi wa Ujerumani yalileta shinikizo zaidi la kuanzisha taifa la Wayahudi ambalo lilipewa msukumo wa jamii ya kimataifa. Umoja wa Mataifa uliidhinisha mpango wa kugawa Palestina kuwa mataifa mawili, moja la Kiyahudi na lingine la Kiarabu. Wayahudi walikubali mpango huo, lakini Waarabu walitia ngumu kweli kweli. Taifa la Israeli lilitangazwa rasmi. Hii ilisababisha vita ya kwanza vya Kiarabu na Israeli, ambapo nchi za Kiarabu zilishambulia Israeli mara tu baada ya tangazo hilo. Vita vilimalizika kwa makubaliano ya kusitisha mapigano mnamo mwaka 1949, lakini bila kufikiwa kwa makubaliano ya amani. Israeli ilishinda vita hii na kudhibiti ukingo wa magharibi wa ukanda wa Gaza, kwa maana ya Jerusalem na mashariki mwa maeneo mengine, jambo lililoleta mvutano zaidi. Mkataba wa Oslo uliwezesha kuanzishwa kwa mamlaka ya Palestina na kuweka misingi ya mazungumzo ya amani. Hata hivyo, mchakato huu ulikwama kutokana na ukosefu wa uaminifu, mashambulizi ya pande zote mbili na mizozo ya kisiasa. Ukanda wa Gaza unaongozwa na kundi la Hamas. Kumekuwa na mfululizo wa mashambulizi na majibu ya kijeshi kutokea pande zote hizi mbili, hususan kati ya Hamas na Israeli, hali iliyozidisha migogoro zaidi. Mgogoro huu unaendelea kuwa na athari kubwa kwa maisha ya kila siku ya Waisraeli na Wapalestina, ukiwa na mizunguko ya vurugu, uhasama na juhudi za kufikia amani ambazo hazijazaa matunda ya kudumu. Masuala ya haki za kibinadamu na uhuru wa kisiasa na hata haki ya kurejea kwa wakimbizi wa Palestina ni masuala wanayoyatilia mkazo kweli kweli. Ujenzi wa makazi ya Wayahudi katika ukingo wa Magharibi na Jerusalem ya Mashariki unachukuliwa na Wapalestina na sehemu kubwa ya jumuiya ya kimataifa kuwa ni kikwazo cha amani. Israeli inasisitiza juu ya haki yake ya kuishi kwa usalama, ikijumuisha hatua za kijeshi na usalama. Mgogoro wa Israeli na Palestina ni suala lenye mizizi mingi na linahitaji suluhisho la kina linalozingatia maslahi ya pande zote mbili, lakini kufikia suluhu hiyo imekuwa ni changamoto. Jina langu nililopewa na wazazi bila kushirikishwa ni Daniel Magwina.